Leo hata bila kupoteza wakati, mtazamaji, nimekuletea mwanasiasa ambaye tumeongeaongea tu dakika 2 na yeye anaongea kuhusu Juju na vitu kama hizo. Anadai ya kwamba alipoenda kazi nje ya kwao akarudi, watu wakaanza kumlaumu, watu wakaanza kumfikiria, watu wakaanza kusema oh, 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 oh. Dan Mwazo, kwanza salimia watu.
Mokwaeni.
Watu wanasemaje? Kwa sababu ulinigusia juzi ulipotoka Nigeria, watu walianza kukusema juu ya nini?
Nilipigwa vita nikitoka Nigeria, nikaitwa devil worshipper, nikaitwa jujumani, nikaitwa mambo mengi.
Na mambo ya kupigwa kura na samaki ilikuwa kuwaje? Tukumbushe.
Huu Mwazo alisema atapigiwa na samaki na mawe. Kuna samaki imewahi kupigia mtu kura?
Mimi sijawahi kusikia samaki wakipigia mtu kura.
Kuna mawe imewahi kupigia mtu kura? Tangu nimeanza kuongea hapa, mmeniona mimi ni chizi?
Hapo mtazamaji, kama umesikia tuandikie. Mimi sijawahi kusikia, lakini Dan Mwazo, unaporudia kuhusu samaki,
Hizo ni propaganda. Mti wenye matunda matamu ndio ulengwa na vilengo na mawe.
watu wajue lipi lingine kuhusu mambo ya pesa ambazo ziko katika maeneo yao.
Wajua kuna kitu watu wengi hamjui. Kwa miaka 5 kila eneo bunge Kenya inapata milioni 137. Si ni kweli?
Mimi sijui, wewe ndio unasema Mwazo kwamba ni hivyo ni hivyo ni hivyo, mimi sijui.
137 million shillings kwa kila eneo bunge.
Na ulikuwa umechagua mdogo wako, lakini kabla ya kuendelea na siasa ulimpatia mawaidha. Watazamaji wetu wangetaka kujua ni mawaidha gani ulimpatia.
Hata baba unavyolala kuanzia leo, lala usingizi wa deputy governor. Unavotembea, tembea kama deputy governor. Hata unavoenda na mke wako, mwambie, "Darling, you are the first lady." Yeye mkubali,